Mimi sina jingine, nilokutia hapa ndo lile lile. Vipi kuhusu tulichoongea?
Swali lako ni gumu sana, tena ni zito. Kumbuka wewe ni mke wa mtu, na siku zote ambiwa kama mtu ni sumu.
Sheki, wewe ndo wa kunisaidia, hakuna mtu mwingine wa kunisaidia.
Kumbuka msaada wangu mimi ni kupeleka kwa mganga, na nimefanya hayo yote kwa sababu ya ndugu yako. Siwezi kufanya hivyo hata mara moja. Unataka kuniweka kwenye hatari nzito sana.
Sheki, nani atanisaidia hichi kitu eh?
Ngoja nikuulize swali moja. Hivi kwangu unataka mapenzi au shida yako ni mtoto?
Mimi shida yangu ni mtoto, ili nitunze ndoa yangu tu.
Hivi kwa mfano unakuta mimi sina kizazi kama Mr. Mbata. Je, utakuwa umeongeza tatizo au umezidisha tatizo?
Usifananishe matatizo yako na ya mme wangu. Mume wangu ndo mwenye matatizo, haiwezekani kila mmoja basi akawa na matatizo hayo.
Mke wangu. Vipi?
Salama tu azo kutoka.
Napanga panga kuni. Nimeita sana ndani kumbe huku uwani.
Ah, nimechoka pia.
Mke wangu nina jambo jipya.
Nzuri au mbaya?
Nzuri. Leo bwana nimekabidhiwa shamba
We.
na Kakambata. Na raha zaidi shamba lina mdalasini, iliki, karafuu. Sasa hivi shida za kwenda kufuatafuata kaka, tunaomba hela kodi si nini? Sasa hivi hamna.
Uf. Na mtoto ataenda shule vizuri tu.
Atenda shule vizuri kabisa. Kwa sababu mke wangu ni sasa hivi safi kabisa, mambo yako poa.
Asante Mungu.
Eh?
Shida kwisha.
Tumshukuru sana kaka yani.
Tunamshukuru sana.
Basi sawa mke wangu, mimi niko ndani basi.
Haya na mimi afadhali hata nitapikia gesi kama mke wa Mbata, nimechoka mimi kila siku kuni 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 kuni.
Haya.
Sawa. Sawa mke wangu. Kuna taarifa moja naomba nikupatie tafadhali. Leo nimeenda kijijini kule, nimempatia Bwana Tom lile shamba la kule kijijini. Lakini nimempatia kwa maana kwa sababu maisha yake nimeona hayajakaa poa sana. Yaani amekaa haeleweki eleweki. Nimpatie ile at least naye aweze kujikimu kidogo kimaisha.
Sio vibaya, hilo ni wazo zuri, kwa sababu mimi pia sipendi shemo anavyoishi. Utakuwa umesaidia pakubwa.
Nashukuru mke wangu kwa kunisapoti kwenye hilo. Nimefurahi na nimeridhika. Ni wanawake wachache wa kuigwa. Maana ingekuwa mwingine hapa, angeamsha tempa sila mchezo. Si umempa shamba kwa sababu ndugu yako, sio nini. Lakini kiukweli nimefurahi kwa hiyo, nimeshukuru kwa supporting yako. Au Bwana Mwamu unaonaje?
Ah, ni sawa mwamu. Sasa unajua si watoto wa kiume tena kumtegemea kaka, baba, mama. Eleti picha kwa umemsaidia sasa hivi zile ngongo ngongo tena hamna.
Au sio?
Sio kodi tena nini zile.
Yeah, of course. Nabadilisha maisha kidogo kama wanavyobadilisha wengine, au sio? Yale ngongo ngongo kuomba kodi ya nyumba, ngongo ngongo kuomba hela chakula, ishie hapo.
Ila mwamu, si unajua tena kesho nageuza
Nini tena? Unageuza wapi tena?
chuo.
Tarehe zinaenda kweli kweli. Basi haina shida. Kumbe kuna deo kama shilingi ngapi?
Ah, hii semester ya pili kama 350,000 hivi.
3.5. Sio kitu wala usiwaze.
Na zile za kula kama 5.
Mzigo wako utakuwa umeandaliwa wa kutosha. Sawa. Wewe usio na wasiwasi. Kesho asubuhi mimi naelekea ofisini. Dili na sister asubuhi, sawa?
Ana mudu.
Kila kitu atakupatia.
Basi fresh.
Sawa?
Sasa naelekea ofisini. Kuna mida imeenda kidogo mpenzi wangu.
Sawa.
Nikuletee nini ukirudi?
Chips. Hiyo kola kwanza. Yaani sijui umetokaje tuko ndani.
Come on, baby. Hii sio ndo maana halisi ya kuoa. Afu ndio kioo changu.
Sasa mume wangu, mimi leo naomba niende kule kwa shemeji.
Shemeji unafuata nini?
Naenda kumsalimia. Ni muda mrefu umepita sijaenda.
Okay, fine. Ila usichelewe kurudi. Mwanamke siku zote ni ua la ndani. Nikitoka nikirudi, nataka nikukute huko ndani. Sawa?
Sawa.
Sawa? Kumbuka hiyo. Yeah. Bye.
Aya, kazi njema eh.
Okay.
Joel.